Wa shakhsu alladhi yajibu alayhi hajju baiti llahi alharam, na mtu ambaye atakuwa analazimika juu yake kwenda kuhiji kwenye nyumba takatifu ambayo ni Kaaba, huwa man tawaffarat fihi shurutun khamsa, ni yule ambaye zitapatikana kwake yeye sharti tano. Ina maana ikiwa yupo nje ya sharti tano hizi, basi mtu huyo hafai kwenda kuhiji, na akienda kuhiji maana yake hija yake itakuwa ni habaan manthura, hija hiyo itakuwa haikubaliki mbele ya Allah jalla fiula. Kwa hiyo naomba muniazime masikizi yenu pamoja na akili zenu, tuweze kuziangalia shurut ambazo zinampasa yule ambaye au kulazimika yule ambaye kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Ashartu la awwal, sharti la kwanza, alislamu, ay an yakuna muslima. Yule ambaye anatakiwa kwenda kuhiji anatakiwa awe ni Muislamu. Idh ghairu lmuslimi, ikiwa mtu huyo sio Muislamu, la tasihu minhu, haiwezi kukubalika hiyo hija yake, hata yuslima, mpaka aweze kuingia ndani ya Uislamu. Yule ambaye atakuwa ana uwezo wa kifedha na amejitosheleza kwa kila kitu, lakini hana sharti la kwamba yeye ni Muislamu, yeye sio Muislamu, akaamua kwenda kuitekeleza ibada ya hija, hata kama anafahamu yale yote ambayo yanastahiki kufanyika kwenye ibada ya hija, ikiwa si Muislamu, hija yake haiwezi kukubalika. Limadha? Ni kwa nini? Fasihatu libadati kulliha, kwani kukubalika ibada zote ndani ya Uislamu, idhan mutawaqifatun ala islamihi, kwamba zimesimama juu ya Uislamu, kwamba ili ibada ile ikubalike utakayoifanya, sharti lazima uwe Muislamu. Ikiwa wewe si Muislamu, ibada hiyo haiwezi kukubalika. Leo tunawaona watu mbalimbali wanatoa sadaka kuwasaidia watu mbalimbali, lakini watu wale ukiwaangalia wamekosa sharti la Uislamu. Swali liko hapa, je, sadaka zao zile wanazozitoa zinakubalika mbele ya Allah jalla fi ula? Hasha wa kalla. Hakuna hata sadaka moja ambayo inakubalika ikiwa wewe si Muislamu. Lakini Allah jalla fi ula, kwa ule wema wako kuwatendea wanadamu wenzako ambao hawajiwezi, ni mafukara kwenye ulimwengu, Allah atakulipa hapa hapa duniani, lakini kesho hakuna kitu utakachokipata mbele ya Allah. Kwa hiyo ibada zote zimesimama ndani ya Uislamu. Kama tatawakafu sihatu salati ala tahara, kama ilivyosimama kukubalika swala sharti uwe ni tahara, uwe safi. Kinyume, ikiwa wewe si msafi, ina maana swala yako ile haiwezi kukubalika. Mfano, mwanamke leo yupo ndani ya hedhi au damu ya uzazi, akasema ya kwamba hata kama nipo ndani ya hedhi au damu ya uzazi, ana sausalli liajli llah, mimi nitaswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swala hiyo haiwezi kukubalika, na vile vile atakuwa ametenda dhambi mwanamke yule. Kwa sababu gani? Amekwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sharti la kwanza, yule ambaye anakwenda kuitekeleza ibada ya hija, an yakuna musliman, awe ni Muislamu. Ashartu thani, sharti la pili, alhurriyatu, anatakiwa awe huru. Kuwa huru maana yake ni kinyume na utumwa. Kuwa huru ni kinyume na utumwa.
Kama thabata inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyothibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, annahu qala, hakika yake yeye amesema, ayyuma abdin hajja, yoyote mtumwa ambaye atahiji, thumma u'tiqa, kisha akaachwa huru na yule bwana wake, fa alayhi an yahujja hajjatan ukhra, ni juu yake kuhiji hija nyingine. Maana yake mtu huyu alikuwa yupo ndani ya milki ya bwana wake, amemilikiwa ni mtumwa. Ijapokuwa leo naona kama watumwa hawapatikani, lakini wakati huo watumwa walikuwa wanapatikana. Sasa akaamua kwenda kuhiji, bimaana aliruhusiwa na yule bwana wake au bosi wake, akamwambia mtumwa wangu, nenda ukahiji, madamu wewe ni Muislamu, nenda ukahiji. Hija ile, swali liko hapa, itakubaliwa mbele ya Allah au la? Hija itakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hija ile itakuwa ni kama mfano wa sunna tu. Atakapoachwa huru na yule bwana wake, tayari ametoka kwenye utumwa, amekuwa huru, anatakiwa ende akahiji kwa mara nyingine. Ile hija imekufa kifo cha kawaida. Kwa hiyo sharti la pili, alhurriya, yule mwenye kwenda kuhiji anatakiwa awe ni huru. Kaangalie hadithi niloisoma, imepokelewa na Al-Baihaqi kwa nambari 8396. Hilo lilikuwa ni sharti la pili. Ashartu thalith, sharti la tatu kwa mwenye kuhiji, al-aqlu, anatakiwa awe na akili. Kinyume chake ni mwenda wazimu. Yule mwenye kuhiji ayakuna aqila, anatakiwa awe ni mtu mwenye akili. Sio maneno yangu haya, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata kama una uwezo wa kifedha, una uwezo wa kuwapeleka familia yako nzima yote, watoto, wajukuu, vitukuu, vilembwekeza na kwenda huko mbele. Kama kuna mtu ambaye ni mwenda wazimu hafai kwenda kuhiji, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa neno lake Mtume rehma na amani zimshukie yeye, rufia alqalamu an thalathatin, kalamu imeinuliwa haifanyi kazi kwa watu watatu. Maana yake watu watatu hao hawaandikiwi dhambi wanapofanya madhambi yale, wala hawaandikiwi thawabu wanapolifanya jambo la ibada. Wa dhakara minhum, na akataja miongoni mwa watatu hao Mtume sallallahu alayhi wasallam, almajnuna hatta yaaqila au yafiqa, ni mwenda wazimu mpaka akili zimrudie ama azinduke awe sawa. Kwa maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, utakapomchukua mwenda wazimu yule ikiwa akili zake hazijarudi timamu, akaenda akafanyishwa ibada ya hija na mtu wake yule, basi moja kwa moja ile ni habaan manthura, ni kama vumbi lilotawanywa. Kwa sababu gani? Sharti limekosekana la kuwepo na akili timamu. Hayo ndiyo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utayapata yamepokewa na An-Nasai kwa nambari 3432, Ibn Maja utayapata kwake kwa nambari 2041. Ashartu rabi, tukienda kwenye sharti nambari 4, albulughu, anayetakiwa kwenda kuhiji awe amebaleghe. Maana yake ametoka kwenye steji ya utoto ameingia kwenye steji ya utu uzima. Fakad thabata inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwani hakika imethibiti kwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, annahu qala, hakika yake yeye amesema, rufia alqalamu an thalathatin. Twarudi kwenye hadithi ile ile, imeinuliwa kalamu haifanyi kazi kwa watu watatu. Wa dhakara minhum, Na akataja Mtume miongoni mwa watatu hao, wa aniswabiyi hatta yahtalima, na mtoto mpaka abaleghe. Yule mtoto wako ambaye hajabaleghe, unapojaribu kumpa mazoezi ya kufanya ibada, ima kuswali ama kufunga, kuna sharti pale la kutokubaleghe la mzuia asiandikiwe thawabu. Thawabu zile zitakwenda kwa mzazi ambaye mwenye kumuamrisha mtoto yule aifanye ile ibada. Umemshika mtoto wako au upo nyumbani, utakuja msikitini, mwanangu nenda ukaswali. Mtoto yule ameingia pale akatawadha akaswali. Zile thawabu za kuswali yule mtoto zinaingia kwenye akaunti yako wewe mzee, lakini mtoto yule haandikiwi zile thawabu. Na Mwenyezi Mungu alivyokuwa rahimu, mtoto yule ambaye hajabaleghe akafanya dhambi, kwa mtu mzima akilifanya huandikiwa makosa ya madhambi yale, mtoto yule haandikiwi zile dhambi, wala wewe baba huandikiwi zile dhambi, lakini thawabu akizifanya zinakufikia wewe kama mzazi. Ni hadithi ambayo imepokewa na Ibn Khuzaimah kwa nambari 3348. Ad-Darimi ameipokea kwa nambari 2296. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, wa anis-sabiyi hatta yakbura, na yule mtoto mdogo mpaka awe mtu mzima, bimaana abaleghe, ndiyo ataandikiwa dhambi akizifanya, ndiyo ataandikiwa thawabu pindi anapofanya zile ibada. Pia imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 2041, An-Nasa'i kaipokea kwa nambari 3432. Sasa swali liko hapa, mtoto mdogo anahiji, mtoto mdogo anahiji, lakini atakuwa ni kama mfano wa yule mtumwa ambaye hajaachwa huru. Ile ibada yake ya hija itakuwa ni kama sunna tu kwake, lakini atakapobaleghe amelazimika ahiji kwa mara nyingine, kwa sababu ile ilikuwa ni kama sunna, imekufa kifo cha kawaida. Mtoto yule itabidi ende akahiji kwa mara nyingine. Wa Ibn Abbas qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Abbas amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, ayuma sabiyin hajja, mtoto yoyote ambaye atahiji, thumma balagha alhintha, kisha akafikia umri wa kubaleghe, fa alayhi an yahujja hajjatan ukhra, ni juu yake akahiji hija nyingine. Hayo ndio maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu at-Tabarani, hadithi imepokewa na At-Tabarani kwa nambari 2731. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ayyuma sabiyin hajja, na mtoto yoyote ambaye amehiji ashara hijajin, amehiji hija 10 mfano, thumma balagha alayhi, kisha yule mtu akabaleghe, yani yule mtoto yule akaweza kubaleghe, hajjatul islami, anakuambia fa alayhi hajjatul islami, ni juu yake akahiji hija ya Uislamu. Amehiji hija 10 shekh, lakini akizihiji alikuwa hajabaleghe, bado ni mtoto mdogo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thumma balagha, kisha baada ya kuhiji zile hija 10 akabaleghe, fa alayhi hajjatul islami, ni juu yake akahiji hija ya Uislamu. Hadithi utaipata kwenye Fathul Qadir juzuu nambari 2 ukurasa 414. Ashartul khamis, tuangalie sharti la tano la mwenye kuhiji. Al-istita'atu, ni kuwa na uwezo. Kule kwenda kuhiji, kama wewe ni Muislamu, masharti yote hayo yapo kwako, lakini kuna sharti hilo Ambalo kwamba latakiwa al-istita'atu, maana yake ni kuwa na uwezo wa kwenda kuhiji. Walakad ruwiya anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, na hakika imepokewa, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, suila, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam an qauli llahi jalla wa ala, kutokamana na neno la Allah lilotukuka, man istataa ilaihi sabila, mwenye uwezo wa kuiendea njia hiyo. Sasa Mtume akaulizwa na masahaba ridwanullahi alaihim, faqila, akaulizwa Mtume, masabilu, ni njia gani hiyo? Hiyo man istataa ilaihi sabila, masabil, hiyo ni njia gani ya Rasulallah? Qala, Mtume akasema, azadu, ni mtu kumiliki chakula, warahilatu, na kile kipando cha kumfikisha kwenda kufanya hija. Kwa wakati huo, wakati wa zamani watu walikuwa wanatumia wanyama katika kwenda kwenye ibada ya hija. Yule ambaye ni tajiri wakati huo anamiliki farasi, farasi ndio mwendo kasi, na yule ambaye kidogo hali yake sio nzuri anamiliki ngamia. Kuna mpaka wale wenye punda pia. Kwa hiyo wanaanza safari kabla ya hija ili wawahi kufika kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Sasa kwa wakati huo ilikuwa ni kile chakula. Chakula kile maana yake uwe na chakula cha kuwaachia familia yako moja, alafu na wewe mwenyewe uwe na chakula cha kukuwezesha kwenye safari yako mbili, tatu, uwe na chakula ambacho kitakuwezesha kula unakoifanya ibada ya hija. Lakini kwa sasa kuna mambo chungu mzima ambayo yamejitokeza. Kwenda kuhiji sio chini ya 300,000, watakiwa uende ukahiji. Kwa maana hiyo lazima familia yako kama wataka kwenda kuhiji huwaachie chakula cha kutosha. Usiwaambie taraktu Allaha wa rasulahu, nimemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake ndani ya nyumba hii. Muongo, huna uwezo wa kwenda kufanya hija. Mwenyezi Mungu amuachaje ndani ya hiyo nyumba na mtume wake? Familia huku inakufa njaa, familia inateseka, wewe unakwenda kufanya haji. Haji gani ambayo unaifanya huko familia yako yaumia na yasononeka kwa ajili yako? Kwa hiyo familia uiachie chakula cha kutosha na baadhi ya fedha ambazo zitawasaidia kwenye mambo ya kidharura ikiwa wewe haupo. Lakini pili, na wewe lazima umiliki tiketi ya ndege na uwezo wa kwenda kukaa kwenye hoteli kule kwa ajili ya kufanya hija mpaka wakati unarudi. Kama moja litapungua hapo, we huna uwezo wa kwenda kuhiji. Uwe unamiliki safari yako, chakula na kule unakokwenda, bimaana una uwezo wa kulipia hoteli ukakaa siku za kufanya hija, lakini kwenye familia yako huna uwezo wa kuachia chochote, bado hujakuwa na uwezo wa kwenda kufanya hija. Al-istitaa. Lakini hapa hapa ningependa pia kugusia kitu. Malul harami, mali ya haramu haufai kwenda kuhiji nayo. Yani umeua huko, umenyang'anya huko, umejifanya madude gani ya ajabu ajabu, ikawa una uwezo wa milioni kadhaa kwenye akaunti yako, ukasema kwa yale niliyoyafanya ya ajabu ajabu, wacha niende nkahiji, Allah anisamehe dhambi zangu. Huo ni uongo. Ni sawasawa uchukue nguo yako chafu, alafu uchukue mkojo ufulie nguo kama ile, alafu udai ile nguo yako imesafishika, umeitia najisi tu. Kwa maana hiyo mali ya haramu hufai kwenda kuhiji nayo. Lakini pia hauwezi kwenda kuhiji ikiwa una deni la mtu. Shekhe, wadaiwa bwana, kuna mtu anakudai 200,000, ulimkopa. Mtu anasononeka, anaumia. Hebu angalia itakuwaje, itapendeza kweli? Mtu anaumia, anasononeka, amekukopesha 200,000 wakati una matatizo, kisha anakuja kusikia mtu yule umeenda hija wakati ana deni anakudai la 200,000. Kweli yule mtu atafurahi juu ya hija ile unayokwenda hiji? Lazima awe anaumia.
Kwa hiyo ina maana kama una 300,000 kalipe 200,000 za watu, utabaki na 100,000. Huna uwezo wa kwenda hija. Hiyo ndo hali halisi. Kwa hiyo sharti hili al-istita'atu, sharti la kuwa na uwezo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa akasema azadu warahilatu, ni kile chakula cha kukuwezesha kuwa safari ya hija na vile vile na kipando cha kukuwezesha kufika kwenye hija. Rawahu al-Hakim, hadithi imepokewa na Imamu al-Hakim, mujalladi wake wa kwanza utaipata kwa nambari 442. Watazidu ala almar'ati shartan sadisan, lakini kwa mwanamke linazidi sharti la sita. Kwa mwanamume ni hayo masharti matano, lakini kwa mwanamke kuna sharti la sita lazima liwepo, liongezeke tu. Na ni lipi sharti hilo? Anasema wa huwa wujudu maharamiha, nayo mwanamke yule wakati anakwenda kuhiji anatakiwa awe na maharimu wake. Khaufan alaiha, kwa kuogopea juu ya mwanamke yule, minal fitna, kutokamana na fitna na mitihani mbalimbali wakati anakwenda kuhiji. Kama thabata inda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyothibiti kwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, la yakhluwanna rajulun bimra'atin, asijumuike mwanamume na mwanamke, yani wasiwe pamoja mwanamke na mwanamume, illa wa ma'aha dhu mahramin, isipokuwa wakiwa pamoja awepo maharimu wa mwanamke yule. Tuelewana vizuri eh? Tutaona hapa mbele maharimu ni nani. Wala tusafiri almar'atu, na wala asisafiri mwanamke safari yoyote, illa ma'a dhi mahramin, lazima wakati wa kusafiri awe na maharimu wake huyo mwanamke. Hadithi imepokewa na Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 1862, Muslim kaipokea kwa nambari 1341. Kwa nini mwanamke yule hafai kusafiri peke yake? Anasema wadhalika, na hilo lisaddi dharia, ni kwa ajili ya kuzuia maafa, ila alfitnati walfasad, ya kumpelekea kwenye fitna na uharibifu na uchafu wakati anasafiri. Shekhe, mwanamke ni kitu cha thamani sana ndani ya dini yetu, lakini wanawake wenyewe ndo wanajiona ni watu duni ndani ya dini yetu. Sitaki kuingilia mambo yaliyokuwepo wakati wa ujahilia, kabla ya Uislamu, wanawake walivyokuwa wanadhalilishwa. Lakini Uislamu ulipokuja mwanamke akapewa thamani. Jambo moja tu, mwanamke wakati wa ujahilia hawezi kumrithi babake. Babake akiwa na ngamia hata 5,000, mwanamke yule hana uwezo wa kurithi hata ngamia moja. Na baadhi ya makabila mpaka leo wana hiyo mila, wanamwambia mali yako iko kwa mume wako huko, hapa hauna share. Uislamu ulipokuja ukasema hapana, mwanamke huyu ni kiumbe kama kiumbe chengine, lazima arithi. Na ikiwa baba hana mtoto yoyote wa kiume isipokuwa ni mtoto huyo wa kike, mtoto wa kike yule atarithi mali yote ya babake. Lakini leo unaambiwa ya kwamba hapana bwana, huyu hata akikabidhiwa urathi huu hana muda wa kukaa hapa kwangu, mali hii ataichukua ataipeleka kwa mume wake. Yani mali yangu nimechuma kwa jasho langu, alafu akampa yule mwehu na mwenda wazimu aitumie mali hiyo. Haiwezekani shekhe. Na mtu huyo yadai anahu muslim, anadai yeye ni Muislamu, amebobea kwenye mila zaidi kuliko Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ulipokuja ukampa thamani mwanamke. Sasa hebu angalia, mwanamke lazima anaposafiri awe na bodyguard shekhe, lazima awe na maharimu wake, asiwe peke yake. Na bodyguard wake ni upi? Anakwambia wal mahramu, na maharimu wake huwa zaujuha, ni yule mume wake. Ikiwa anakwenda hija yule mwanamke lazima afuatane na mumewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alisikia kuna mwanamke ambaye anakwenda kuhiji.
Na mume wake ameungana kwenye kikosi cha kwenda kupigana jihad. Mtume akamuuliza yule mume wake, vipi? Nasikia mke wako anakwenda kuhiji. Anamwambia ndiyo. Anamwambia mfate mke wako ukahiji naye. Sasa hebu angalia, mfate mke wako ukahiji naye, Sheikh. Khaufan min alfitani ya jamaa, kuogopea fitina walfasadi na uharibifu kule. We unajua atakutana na nani, ataambiwa nini na atafanya nini. Kwa hiyo anakuambia huwa zaujuha, ni mumewe, au man tahrumu alayhi ala ta'bid, au maharimu wake ni yule ambaye ni haramu milele kwake kumuoa huyo binti, binasabin, kwa kupitia nasaba, kaabiha, kama mfano wa baba yake. Ikiwa mume wake hana nafasi, binti asafiri na baba yake. Wa akhiha, ikiwa vile vile baba yake hana nafasi, asafiri na kaka yake. Wa shartu almahrami, sharti la yule ambaye ni maharimu huyu tunayemkusudia, mume, baba, kaka, ayakuna musliman, lazima awe ni muislamu huyo maharimu. Balighan, awe amebaleghe, sio mtoto. Aqilan, awe ni mwenye akili, sio mwehu na mwenda wazimu. Sasa mwanamke bado hajaiona thamani yake tu hapa. Leo chukua mfano tu, mabinti wetu wengi sana hupata wanaume kwa kupitia hizi safari hizi, safari ya kwenda shule ambayo ni siku nzima. Mfano kutoka hapa mpaka Mombasa, unamruhusu binti ambaye ni baligha, aliyebaleghe, aqila, ambaye ni mwenye akili, shekhe, unamwambia haina shida, we safiri peke yako. Hivi unajua ndani ya gari ile kwenye siti atakuwa amekaa na nani? Na unajua binti yako ataongea nini na yule ambaye aliyekaa naye? Mwanamume ni kiumbe kimoja kibaya sana. Hata mimi nimo ndani, usije kuona nimekutukana. Ukimwachia mwanamume 5 minutes kwa mtoto wa kike, anaweza kubadilishwa akili yake hapo hapo, na ukasikia mengine yamefanya nini, yamefanyika, shekhe. Kwani wangapi ambao wanaonekana kwenye mabarabara ikiwa wamesimamishwa hapa? Sio safari ya siku nzima, kwenye barabara tu kasimamishwa pale, enda dukani kwenda kununua kitu, tayari kijana anamnyoshea maelezo. Ho, alali, akilala amuona kwenye usingizi. Wewe ushasema ulali, kisha wamuonaje kwenye usingizi? Tayari mambo yanaanza, ni kinywa maji na kuona kwenye glasi. Uongo mtupu. Mtoto wa kike analainika, mambo yameharibika. Siku mbili na kipande, waona tumbo limevimba. Ukiuliza ni Edward. Siingii sana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum fil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah.